Tunahitaji kweli, rais wetu anataka tuwe na wawekezaji. Hakuna mtu anakataa wawekezaji, lakini wawekezaji machokola hatuwataki kwenye nchi hii. Mheshimiwa, mimi nimeanza kulalamika mtoka hii sekta inakusanya bilioni 81 wachimbaji wadogo. Leo tunaenda bilioni. Mmeruhusu wachimbaji wadogo tuanzishe migodi. Na sisi kweli tuna njaa, unaweza ukaanzisha mgodi ukakaa miaka miwili, miaka mitatu kama ulivyozungumza kwenye ripoti yako. Anatokea mchina China kule mwekezaji, anapitiliza site, anakutana na mwenye leseni, anatoa milioni 300 kwa kutumia technical support ya darasa la saba, ananunua 300. Sasa hivi ukizunguka kila mahali wa China wapo. Sasa mwisho wako mnakuja kuwa na wachimbaji wadogo wa China peke yake. Hii inaumiza sana mheshimiwa. Leo hii hakuna mgodi ambao hakuna mchina. Ukiambiwa ameingia kwa milioni 200. Hivi tunahitaji kweli kuwa na wawekezaji wa milioni 200? Najua hili ni swala la diplomasia, lakini lazima tuelezane ukweli.
Mheshimiwa Msukuma, umetaja mwenyewe neno diplomasia, na uhakika watu wanaowekeza huko ni wengi kuliko hao wa China. Kwa hivyo wewe endelea na mchango wako, lakini ondoa hayo majina ya China ili tusiletewe maswali hapa ndani, kwa sababu wapo wawekezaji zaidi ya Wachina huko.
Omba radhi na kuomba radhi na nimefuta mheshimiwa. Mheshimiwa Waziri, hawa wawekezaji wenye kiwango kidogo, ninakuomba Mheshimiwa Waziri, pale ambapo sisi tumefanya kama ulivyoeleza kwenye ripoti yako, hatuhitaji hawa wawekezaji. Mwekezaji aje na yeye akafanye utafiti, aje akwambie nimepata sehemu fulani. Sio unaenda kuzama kwenye duara, umeshafika unazama, halafu unatoa leseni milioni 300 unafukuza wachimbaji wadogo. Hii si sawa Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Spika, na ninakuunga mkono kabisa Mheshimiwa Waziri kwamba ni vizuri wawekezaji waje wafanye technical support za kwao ambazo sasa hata wakiamua kuwekeza tunajua tuna mwekezaji mwenye nguvu kiasi gani, kulikoni kuwa na wawekezaji ambao kwa kweli baada ya muda mchache tutakuja kujikuta sisi ndo tumekuwa wakimbizi. Lingine mheshimiwa, ninaomba serikali na hasa wizara yako Mheshimiwa Waziri, nimekuwemo humu ndani, nilianza kutembelea refinery ya Mwanza ikiwa inajengwa, tukaenda refinery ya Geita, niko siku nyingi na nampongeza sana Mheshimiwa Spika, umemtaja Mama Masasi, mama yangu. Kwa kweli kama tukimpima temperature sasa hivi mapigo ya moyo, sidhani kama yuko sawa. Sasa mipango yetu haieleweki. Mheshimiwa Waziri, leo sisi ndo tuliohamasisha watu watengeneze huu uwekezaji wa mabilioni. Watu wameenda mabenki, wamekopa, wametengeneza uwekezaji, lazima uingie kwenye mabenki. Halafu sasa hivi serikali tumekuja tena na mpango mwingine. Huyu mwekezaji hana uwezo wa kununua dhahabu, ina mapigo yake ya kununua. Badala serikali iungane na hizi refinery kama alivyosema profesa ili tupate dola. Tunakuja tena na wazo BOT nataka kununua dhahabu. Jamani. Au hamuhitaji kweli elimu yetu tuwasaidie labda mawazo mapya? Hawa watu wanakufa na pressure na marefinery ambayo hayafanyi kazi. Kwa nini BOT msiungane nao kwenye zile refinery halafu mkanunua hiyo dhahabu kwa kutumia zile refinery? Inahitaji kuwa na degree kweli? Badala ya kumwezesha mtu ambaye mmemhamasisha nyinyi serikali, amewekeza matrilioni ya pesa, nyingine ni za kwenu za serikali. Hasa mnamwacha, kitakuwa kicheche, kitapigwa mnada kile. Kikipigwa mnada ile ni sikrepa tunapeleka kwenye nondo. Mheshimiwa Waziri, wewe ni kijana, ni msomi, mwanasheria mzuri. Hebu pitia upya wakati tunawahamasisha wawekezaji, tulizungumza vitu gani nao mpaka wakahamasika na wamekwama wapi? Tuanzie hapo kuwakwamua kuliko kuwa na mawazo mapya kila budget. Hii si sawa. Unawakatisha tamaa watu wengine ambao walizani sasa Tanzania tumepata refinery hizo mbili. Mimi mwenyewe mtu wa Geita nitegemea CSR, watu wa Mwanza Ilemela walitegemea CSR, tumebaki kuangalia rangi tu, refinery, refinery. What about this one? Mnatuchanganya bana. Mnashindwa kuwa kweli. Ni lazima msimamie mipango yenu. Hatuwezi kila mwaka tukawa na mipango. Unapanga hiki, kikikaa level, mmehamia kwingine. Mtueleze kama ni 10% ziko huko mbele. Watu wasiwekeze Tanzania. Lakini Mheshimiwa Waziri, mawazo yako ni mazuri na kuunga mkono, simamia maamuzi. Wewe ni kijana, acha legacy. Aliyoshauri Profesa Muhongo na mimi daktari narudia mle mle. Kuwa na mipango mizuri, wekeza kwenye utafiti. Hii nchi tuna dhahabu kila kona, tunahitaji kusimamia maamuzi yetu. Weka ripoti hapo, mtu anataka kuja kuchimba hapa, tunamwambia dhahabu iko Chunya, dhahabu iko Bagamoyo, bei gani? Tunauziana vitu vimeshafanyiwa kazi na wataalamu. Hii nchi ina shida ya kununua helikopta. Tunapiga maneno kutoka bilioni 81 leo tunakusanya trilioni 1 point kitu, halafu unapewa bajeti ya bilioni 400. Kitu gani?